Kwa majina naitwa Ezekiel Olemangi, natokea Ngorongoro. Leo asubuhi hii tumekuwa na maandamano ya amani ambayo kimsingi lina lengo lile lile la wananchi kutaka serikali wasikilize. Kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi sana. Ukishaona mpaka kiasi watu wanaamua kuingia barabarani, ujue kuna mambo yameshakuwa magumu sana. Ni kwa muda mrefu sasa sisi wananchi wa Ngorongoro tumewekewa vikwazo vingi sana na tumekandamizwa kwa namna nyingi ambavyo sasa inafika mahali sasa watu hakuna namna ya kuweza kupumua.
Emintara oloshi apuo.
Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona sasa watu wameamua kuingia barabarani kudai haki yao. Kuna mambo ambayo jamii hii imekuwa ikifanyiwa. Moja ya mambo ambayo yamekuwa yakileta vikwazo vingi sana na kuwadidimiza watu, kuna huduma za kijamii. Ni takriban miaka 3 sasa huduma za kijamii hazipo ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mathalan sisi tumekuwa tukilipa kodi kama Watanzania wengine, lakini cha kushangaza takriban miaka 3 hakuna mradi wowote ambao umeweza
Emikintokiti aapuo.
kutekelezeka ndani au kutengewa fedha ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Ukiendelea mbali zaidi kumekuwa na vikwazo vingi ambavyo kimsingi ndio vinawakatisha watu tamaa. Kumekuwa na vitisho vya aina mbalimbali. Kwenye maboma yetu imekuwa ni kama sehemu ya rangers wa mamlaka kufanya doria. Hatukatai kimsingi kwamba sio majukumu yao kufanya doria, lakini kwa nini waje wafanyie maboma ya watu? Nafikiri kazi ya jeshi la uhifadhi au rangers, kazi yao kubwa ni kuzuia majangili na kuzuia ujangili na kuripoti wanyama wanaopotea au wanaokufa kwa vyovyote vile. Lakini sasa maboma ya watu hayawezi kuwa ni sehemu ya wao kufanya doria kila kitu na kuwatisha watu. Kwa hiyo kuna mambo mengi kadha wa kadha ambayo kwa kweli ndo inakwaza wananchi mpaka sasa.
Emintara oloshi apuo.
Lakini hivi karibuni ambayo imeleta shida zaidi ni sisi kuondolewa kwenye orodha ya wapiga kura wa nchi hii. Kimsingi tumejaribu kupiga kelele na kufuatilia kwa taasisi mbalimbali ambazo zinahusika ikiwemo Tume ya Uchaguzi, ikiwemo TAMISEMI, lakini kila mmoja anarusha mpira kwa mwenzake kwamba mimi sina taarifa hiyo. Mwingine anasema anayehusika ni TAMISEMI, TAMISEMI wanasema wanaohusika ni Tume ya Uchaguzi. Lakini sasa inafika mahali sasa sisi tunakosa pa kukimbilia ni wapi. Sasa ndio maana tumeona njia pekee iliyobaki, kwa sababu mara kadhaa tumefanya juhudi nyingi za kutaka kusikilizwa.
Emikintokiti aapuo.
Tumeandika ripoti mbalimbali za kwenda kwa uongozi wa juu. Tumeomba kukutana na rais mara kwa mara, lakini hayo yote yamegonga mwamba. Kwa sababu sasa tumeona amegonga mwamba, ndio maana tumeona njia pekee iliyobaki ni kufanya maandamano ya amani mpaka Rais Samia aweze kuja kutusikiliza. Kwa hiyo ndicho ambacho tunakifanya kwa sasa mpaka kuhakikisha kwamba Rais Samia mwenyewe anakuja kutusikiliza na kutoa mwafaka, kwa sababu yeye ndio pekee kwa sasa aliyebaki kutupa mwafaka wa Ngorongoro, ili tujue moja, ama tunabaki hapa ama wao wenyewe waamua wanachotaka, kwa sababu sisi kimsingi hatuna nchi au hatuna mji mwingine au hatuna ardhi nyingine ambayo tunaweza tukaishi tofauti na Ngorongoro. Kwa hiyo sasa ndicho tunachokifanya. Maandamano yetu hata mpaka tutakaposikilizwa hayana muda maalum, mpaka tutakaposikilizwa.
Emintara oloshi apuo.
Na tunataka Rais Samia ndio haja atoe tamko ili tuachane na lawama hizi ndogo ndogo za kutuma akina waziri mkuu, akina sijui makamu wa rais, akina sijui waziri wa maliasili na utalii. Hao wote wamekuwa waongo, hakuna ambaye ameshawahi kufika hapa. Mara mwaka fulani 2017 alishawahi kufika waziri mkuu, alitudanganya. Mwaka 2022 alifika makamu wa rais, alitudanganya. Wakishatudanganya tu wanaondoka na hawarudi tena. Sasa tunataka Samia na yeye aje atudanganye, alafu na sisi tujue tutajitetea vipi kwa namna ya kuweza kuendelea kuishi ndani ya ardhi yetu. Kwa taarifa tulizo nazo mpaka sasa, viko vikosi mbalimbali vimechukuliwa sehemu mbalimbali, ikiwemo wengine wamechukuliwa Moshi, wengine vikosi vingine vimechukuliwa Babati, vikosi vingine vimechukuliwa sehemu mbalimbali.
Emikintokiti aapuo.
Wakiwemo pia jeshi hili la uhifadhi. Wengi wapo humu ambapo tunapofanya maandamano wapo na wanaendelea kuzunguka wakiwa wamebeba silaha. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu sisi tunafanya maandamano ya amani, wala hatuna shida. Wao wanaweza wakaamua vile ambavyo wanataka kufanya, lakini sisi hatutaogopa wala hatutajali kwa chochote kile. Sisi tunachotaka tunataka tusikilizwe basi.